Na mtazamaji, kwa ukimya na usiri, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani anayezozana Fred Matiang'i aliweza kurejea nchini usiku wa jana Jumamosi Machi tarehe 4 kufuatia safari ya wiki 2 nchini Uingereza. Vyanzo vya habari kuhusu suala hilo vilidokeza kwa vyombo vya habari kwamba waziri huyo wa zamani alitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta saa 4 usiku wa Jumamosi. Ripoti zilisema zaidi kwamba Matiang'i anatazamiwa kujiwasilisha katika makao makuu ya kurugenzi ya upelelezi wa jinai DCI iliyoko kando ya barabara ya Kiambu mnamo Jumatatu Machi tarehe 6. Waziri huyo wa zamani anatarajiwa kurekodi taarifa kuhusu madai ya uvamizi wa polisi katika eneo lake la Karen iliyojengwa nyumbani mnamo Februari tarehe 8 mwaka wa 2023. Taarifa ya awali ya Omari ambaye ni wakili wake ilifichua kuwa Matiang'i alisafiri kwa ndege hadi Uingereza kushughulikia masuala ya kifamilia. Alipinga ripoti kwamba waziri huyo wa zamani alikuwa akikwepa wito wa DCI. Nikinukuu maneno hayo, hakuna kitu kibaya kuhusu safari yake, yuko hapo kushughulikia suala la dharura la kifamilia na atarejea na kuendelea na shughuli zake za kawaida kama raia wa kibinafsi, wakili Omari alimtetea. Wakili wa Matiang'i Danstan Omari hakuthibitisha ripoti hizo kwani simu na SMS zetu ziliita bila kupokelewa. Hiyo ni taarifa ambayo ilitolewa na tovuti aminika ya habari ya kenyans.co.ke ikisema ya kuwa simu pamoja na SMS zao hazikuweza kupokelewa. Mnamo Jumatatu Februari tarehe 27, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC ilimwandikia mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ikitaka nakala zilizoidhinishwa za tangazo la utajiri wa Matiang'i. Nikinukuu, tume inapenda kuomba nakala zilizoidhinishwa za tamko la mapato, rasilimali na madeni kwa miaka ya 2012 hadi 2022 ikiwa ni pamoja na tamko la awali na la mwisho. Barua hiyo iliyosainiwa na mtendaji mkuu wa tume hiyo Twalib Mbarak ilisomeka kwa sehemu hiyo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi?